Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ikiwa leo ni tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2019, siku ya wanawake duniani, Mwananchi Digital imeongea na baadhi ya wanawake wanaofanya kazi hapa, kwa sababu tunatambua kwamba ofisi hii ya Mwananchi ndani kuna wanawake ambao pia na wenyewe wanajishughulisha na shughuli mbalimbali. Na leo kwa kuwa ni siku ya wanawake duniani, tutakwenda kuongea nao watujuze kwamba wakiwa kama wanawake siku hii wameipokeaje na ngazi zao walizopo pia wanazitumiaje, wanachukuaje nafasi hii wakiwa kama wanawake. Twende tukaongee na baadhi ya wanawake walio katika Mwananchi Communications Limited, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Ni mimi mtangazaji wako Helen Hasley.
Labda nianze kwanza kwa kumshukuru Mungu kwamba namshukuru Mungu amenijalia nguvu, uhai hadi nimefikia siku hii ya leo, na Mungu huyo huyo ndo ambaye ameniwezesha mimi kuweza kukaa hapa nilipo. Siku hii ya wanawake duniani mimi binafsi ninavyoweza kuizungumzia, wengine wao wanaitazama kwa mitazamo tofauti kwamba ni siku ambayo inatakiwa wanawake wawezeshwe, wafanye nini. Mimi naitazama kwamba hii siku inatupa nguvu sisi sasa ya kuweza kusimama, kuwa jasiri wa kuweza kusonga mbele katika utendaji wa kazi katika maeneo mbalimbali. Na ukizingatia kwamba sasa hivi tunahitaji kuwa na wanawake viongozi kwenye maeneo mbalimbali. Namshukuru Mungu kwa MCL, kampuni ya Mwananchi. Walao tumejitokeza wanawake wengi, tumesimama, tumeweza. Kampuni ikatuona, ikatupa nafasi, tunatenda. Mimi ni mhariri wa habari wa Mwananchi, lakini huku nje au huku pembeni ninao wanaume wangu wengi ambao wana uwezo, lakini kampuni ikaniona kwamba mimi naweza, ikaniweka hapa nilipo. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya juhudi binafsi. Kwa hiyo siku hii ya leo mimi nitoe wito kwa wanawake wenzangu, kwa wasichana, hasa kwenye tasnia yetu hii ya habari, wasiogope wanapopewa madaraka wayapokee. Mimi siku napewa madaraka, kwanza nilihofu sana. Ilifika mpaka mahali nilipatwa na pressure. Wasaidizi wangu wakawa wananicheka, dada, pressure ya nini? Nikasema naogopa kiti. Lakini baadaye nikakaa nikajitathmini, nikasema kwa nini yule anaweza mimi nishindwe? Nikasema nitasimama, nitaweza. Na kweli nimesimama, nimeweza.
Naitwa Ndaya Kasongo, mimi ni kiongozi wa michezo hapa MCL, yani kizungu nasema head of sports. Nasimamia michezo yote kwenye magazeti yote pamoja na maana yake ni Mwananchi, Mwanaspoti, Citizen pamoja na digital michezo. So hiyo ndo kazi zangu kubwa za hapa. Mimi naichukulia siku ya leo kama ni siku ya kumwamsha mwanamke, ni siku ya kumuonesha mwanamke unaweza kufanya kitu fulani tofauti. Ni siku ambayo inaweza kumfanya mwanamke awe empowered. Ni siku ambayo wanawake wanatakiwa kujifunza kutoka kwa wanawake wengine au hata wanaume ambao wameachieve, kuona kwamba wanaweza wakabalance maisha, wanaweza wakaondokana na umasikini, wanaweza wakafikia malengo yao waliojipangia bila kujali wamekutana na vikwazo gani. Mwanamke anatakiwa ajitambue. Wanawake wengi wanakuwa na challenge za kubalance katika kubalance maisha kuanzia kwenye familia, kazi, pamoja maybe na elimu, yani anashindwa kutoka kwa sababu ya vitu hivyo. Unakuta mwanamke anashikiliwa tu na familia, maybe ile familia ndio inakuwa imemshikilia, anashindwa kuamka. Au anakuta kwamba kazi imembana, anashindwa kushikilia kitu kingine nje. Au anakuta kwamba alikuwa anatakiwa asome, kwa hiyo anatakiwa kusoma, lakini kwa hiyo kazi yake sasa anashindwa kuifanya, anashindwa pia kulea familia. Sasa wanawake wanatakiwa wajifunze namna ya kubalance maisha. Una win kila kitu kwa 100%, hapo ndio utaweza kukaa sawa kimaisha. Balance elimu, balance kazi yako, balance ni shule, balance jamii. Vyote hivyo unatakiwa uvibalance ili uende sawa na haya maisha ya kila siku, na vile vile ndio unaweza kuchomoza kimaisha.
Siku ya wanawake, unajua ni wanawake, tunasema baadhi ya wanawake wengi wa mjini, wengine pia wenye nafasi mbalimbali ndio ambao wanaijua sana.
Lakini wale wanawake wa vijijini, wanawake wa hali ya chini bado hawajaitambua vizuri siku ya wanawake. Kwa hiyo kwangu mimi siku kama hii ya leo naichukulia kama ni siku pekee pia ya kufikisha ujumbe kwa wale wanawake ambao wako huko yani vijijini, wanawake wale wa chini, wale wanawake ambao bado wanahitaji kuinuka kiuchumi. Umeona? Sijasema kama mimi nimeinuka kiuchumi, no. Namaanisha kwamba wale wanawake ambao wako ile level ya chini kabisa vijijini, wale ndio ambao at least sasa wanatakiwa kuijua hii siku yao ili waweze sasa kujipambanua kuendana sambamba na hii siku.
Naitwa Juliet Kulangwa, ni mhariri wa burudani na lifestyle wa Mwananchi Communications. Naweza kusema mimi nina bahati kwa kufanya kazi Mwananchi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni kampuni ambayo inakuonyesha ukiwa unakuwa unajiona kabisa nakuwa. Mazingira ya kazi yanakuonyesha kabisa kwamba sasa nakuwa, sasa naelekea kwenye stage fulani. Kwa hiyo ni kitu ambacho yoyote kwenye mwananchi, awe mwanamke au mwanaume, ukiwa unafanya vizuri, ukiwa una panda madaraja, unajiona kabisa kutokana na system ambayo ilivyo. System iko dhahiri kabisa. Yaani ukifanya vizuri unaona kabisa this time nitakuwa hapa, nitakuwa hapa, nitakuwa hapa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonekana. Kitu kizuri ni kufuata ndoto zao. Unajua kutokana na mazingira, watu wengi wamejikuta wanafanya kazi kutokana na mazingira. Kwa mfano wewe na mimi tukiulizwa tulipokuwa wadogo tulikuwa tunapenda kufanya nini, utakuta ni kitu tofauti. Lakini mazingira yanatushape, unaenda tu unaangukia mahali okay, kwa sababu ndio kitu ambacho kipo mbele yangu unakifanya. Inakuwa sio kitu ambacho umeumbwa kukifanya. Unaona, unakuta kwenye kazi hauperform vizuri, miaka inaenda unazeeka huko pale pale, lakini ukifanya kitu ambacho kwa Kiingereza wanasema it was your call, kitu ambacho uliumbwa kukifanya, utafanya vizuri. Kwa cha msingi kwanza ni wasikilize, wajisikilize ndani ya nafsi zao. Wanataka kufanya nini? Usiende ukasoma kozi kwa sababu tu umepata mkopo, umechaguliwa kusoma kozi hiyo. Ya? Lakini wafuate zaidi kile kitu ambacho wanadhani wanaweza kufanya best. Kwa hilo watafanikiwa. Unaweza kwa sababu kuna ile dhana kwamba okay, sasa hivi kazi labda za finance sijui nini ndo zina soko. Lakini kama mimi sijui hesabu, nitaenda nitasoma, nitapata degree, lakini nikienda kazini sita perform vizuri. Kwa hiyo muhimu zaidi zaidi ili uje ufanikiwe kwenye kazi yako ni kufanya kitu ambacho you were born to do it.
Siku hii ya leo ninaichukulia kama siku ya maana sana kwa wanawake, haswa kwa wanawake wanaofanya kazi, kwa sababu inatupa fursa kusherehekea kwamba tuna uwezo wa kuwa wafanyakazi katika makampuni, maofisi, mashirika, na pia tuna uwezo wa kuwa wamama. Kwa hiyo tunachangia katika jamii kiofisi na kinyumbani.
Okay, ni mazingira gani yamekuwezesha kuwa nafasi hii uliopo katika kampuni ya Mwananchi?
Mazingira yaliyoniwezesha kufikia hapa ni kutokana na kujitoa, kuwajibika katika nafasi zangu za kazi mbalimbali, na pia kuwa na viongozi wazuri, mameneja wazuri ambao wamekuwa wakiniongoza, wakinisimamia katika utendaji kazi wangu, na pia kuwa na mentor mzuri ambaye amekuwa akinishika mkono katika nafasi mbalimbali, na pia kupewa fursa ya kufanya kazi ambazo zinanihitaji nisome zaidi, nifikiri zaidi, nishirikishe watu wengine ili niweze kupata mawazo na kufanya maamuzi sahihi.
Well, kwangu mimi mwanamke ni kiongozi na anaongoza katika nyanja tofauti, anaongoza katika jamii, anaongoza katika familia. Ukija katika level ya familia, ni kiungo muhimu sana kwenye familia. Anasaidia kuongoza watoto, ana shape thinking ya familia. Lakini ukija kwenye activities na logistics za nyumbani, tunaamini mama au mwanamke ndiyo kiongozi wa kwanza katika familia. Kwa upande wa jamii pia tumeona pia wanawake wakinyanyuka katika mazingira tofauti, biashara wanajitahidi, ujasiriamali, wanajaribu hapa na pale kuensure kwamba familia, lakini wao wenyewe wanajimudu kimaisha. Kwa hivyo ni siku muhimu sana kwa sababu kwanza inatukumbusha, tunakumbushana kama wanawake umuhimu wetu katika jamii, lakini pia inatutia moyo kuelewa kwamba kumbe tunaweza. Kwa hivyo ni siku muhimu sana kwangu Na nina appreciate wanawake wote walioko nje, wanaojituma, wanaojitahidi, na hata kwa wale ambao wana struggle, inawezekana.
Ni mazingira gani yamekuwezesha kuwa nafasi hii ulioko katika kampuni ya Mwananchi?
Well, kufanya kazi Mwananchi kwa kweli ni kama sehemu nyingine ya kazi yote. Lakini kufika hapa nilipo kama Sara, nadhani kikubwa sana kwangu ni kwanza ni kufanya kazi kwa bidii. Mimi ni mtu ambaye katika kila ninachokifanya najitahidi sana kuweka bidii, cha kwanza. Lakini cha pili, na approach kila kitu with passion. Kwa hivyo ninapenda kufurahia ninachokifanya. Na kwa kupitia hilo niliweza kujihusisha na mambo mengi, kujifunza vitu vingi katika nyanja mbalimbali, lakini kila ninachokigusa pia naweka bidii, najiuliza nifanye nini sasa kuboresha hichi ninachokifanya sasa kwa ajili ya mazingira bora zaidi.
Na hao ni baadhi ya wanawake mashuhuri ambao wanafanya kazi hapa Mwananchi Communication Limited. Umewasikia wakiwa wanaongea jinsi changamoto walizopitia, maisha alionayo, na mimi nikiwa kama mwanamke pia kuna changamoto tunazipitia. Kwa hiyo hii siku ya leo tuiazimishe kwa vitu vingi tu, wasaidie na wale wanawake wengine ambao hawajui thamani yao kama wanawake. Hii ni MCL Digital na mimi ni mtangazaji wako Helen Hasley.